Tukiwa tunakamilisha kamilisha utiaji saini, naomba wale ambao tulikuwa tunashuhudia sasa turejee kwenye viti vyetu. Naomba tuwaongoze wageni. Asante, nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo, kitendo kitakachofuata sasa ni kubadilishana mikataba. Naomba sasa wahusika tuwakabidhi waliotia saini waweze kubadilishana mikataba. Naomba sasa zoezi la kubadilishana mikataba lifanyike. Tusimame ili tukabidhiane, tubadilishane mikataba. Asante, tukabidhiane. Tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana. Baada ya kukabidhiana mikataba, naomba pande zote mbili tusimame kwa mstari mmoja kuelekea kushoto na kulia ili tuweze kuionesha hiyo mikataba kwa viongozi waliopo hapa na Watanzania wanaoshuhudia tukio hili. Tusimame tu hapo pembeni tuweze kuonesha hiyo mikataba tafadhali. Asante. Naomba msimzibe Mheshimiwa Rais. Tusimame pembeni yake. Sawa. Sawa. Asante, muonyesheni Mheshimiwa Rais. Naomba tuliowasaidia tusogee pembeni. Tusogee pembeni kidogo, asante. Naomba tugeuke, tuwageukie wananchi na wenyewe tuwaoneshe mikataba. That side, the other side, thank you. The other side. Asante sana. Nawashukuru sana. Sasa tunaweza kurejea kwenye viti vyetu tuweze kuketi. Na Mheshimiwa Rais, baada ya zoezi la utiaji saini mikataba hiyo, kutakuwa kuna matukio mengine mawili yatakayofuata baada ya tukio hili, baada ya kuondolewa kwa viti na meza zilizotumika kutia saini. Asante, nashukuru sana. Zoezi linalofuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni la No, you will come next. Sorry, you will come next. Sorry. Zoezi linalofuata sasa ni la barua ya maombi ya hisa ambayo serikali ya Tanzania itaikabidhi Barrick Gold. Na kwa nafasi hiyo naomba nimkaribishe msajili wa hazina Bwana Athman Mbuttuka aweze kukabidhi barua hiyo, na atamkabidhi Dr. Mark Bristow. Yes, Doctor, you may proceed in front or you can. Athman Mbuttuka? Yes, Dr. Bristow, may you come forward? Naomba sasa msajili wa hazina umkabidhi barua ya maombi. Samahani, kuna matukio mawili, kuna barua ya maombi na sasa kuna hati. Ndio. Asante. Asante sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kituo bora cha matangazo.